Hapo unaambia kisa na maana. Ina maana maana wewe unajua mchezo wako mtoto wako wewe, pumbavu ya mtoto mpaka anamwacha Sharifu anaweza kupendana na yule pumbavu ule wa mganga ule. Pumbavu mjinga kama ni asili kama ni nani ule mjinga ule.
Sasa yani umekuja kunikaripia mimi nimekuwa mdogo kwako au mimi ndo mkubwa kwako? Ndio swali linakuja.
Hapo dada yangu hapo kwa ukubwa leo anaonyesha ukubwa leo. Maana mimi unataka kunibishia maisha yangu mimi. Maisha yangu mimi leo unataka kunibishia sababu yako wewe madada yangu kweli leo wewe.
Kwa hiyo wewe maisha yako unayategemea kwa watoto.
Dada, niko maslahi mimi, niko maslahi ya pesa. Unajifanya kama ni maninja, unajifanya kama ni maijabu, kumbe uko mnafiki, mnafiki. Wewe mnafiki kabisa wewe. Wewe sijui upate sifa gani wewe? Sijui upate sifa ya unafiki wake wewe. Wewe ni mnafiki kama vile ule mke wa Lutu wewe. Ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umechanganyikiwa wewe.
Hapana kuchanganyikiwa dadangu.
Uko tu kupenda pesa.
Hapa kuchanganyikiwa. Dada nakuheshimia lakini leo kabisa.
Subhanallah.
Yaani siwezi kuheshimia leo. Siwezi, siwezi.
Mwenyezi Mungu akuongoze maskini kaka yangu. Akuweke kwa njia katika njia sahihi. Mwenyezi Mungu akuongoze, akutoe ukichaa ambao uko kichwani mwako.
Kisha
Unapenda pesa mpaka unajisahau.
lazima nipende pesa. Niko maslahi ya pesa dadangu. Niko maslahi ya pesa.
Bibana ungemtolea Khairun mahari, wewe ndio ungechukua. Naona hata sio ya kwake yeye.
Dadangu, tambua ule kijana aligharamia mangapi? Unafahamu ule fika unajua alitumia mangapi dadangu? Lakini leo dadangu tuko na watu bega kwa bega, mkono kwa mkono, lakini leo unanisaliti sababu ya kale kajinga kale, sijui kanani kale.
Nasema hivi, ndoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu akumpangia Sharifu, atapata mwingine.
Mimi hapa hata unaambia mawaidha ya aina gani inatokea pita huko inatokelezea huko, siwezi kusikiliza kwa leo, siwezi.
Inna lillahi. Yaani hata mawaidha hutaki kusikiliza, au sio?
Bwana dadangu nakuheshimia, lakini leo heshima.
Ikiwa huwezi kusikia mawaidha utasikia nini sasa?
Dadangu leo nakuheshimia, lakini leo heshima lazima ivunjike.
Sikiliza mdogo wangu nikwambie, mimi huyu kichaa wako mimi haunibabaishi lolote, isipokuwa ninachokwambia, mtu anaolewa kwa hiari yake, kwa ule atakayempenda, si kwa kulazimishwa, si kwa maslahi. Unaona? Juu ingekuwa hivyo basi watu wote wangekuwa wanatafuta matajiri, lakini kuna mtu anaolewa hata na maskini sababu amempenda na akamheshimu.
Ni sauti kubwa kwangu. Leo sio huko
Ungeua.
nakuheshimu.
Subhanallah.
Nakuheshimu, nakuheshimu. Nakuheshimu.
Hata sijui toka mtumbo gani, kwa sababu mama yangu sione kama anaweza kaza kichaa kama wewe.
Na bado na nyuta yasema kama jinsi ulimsaliti mwanaume, basi na nyuta yasema leo utasema kama jinsi mdogo wako au damu yako utasema. Tunawajua sana wanavaa hijabu kila siku. Ujifanya mcha Mungu, kumbe ndani ya nafsi yako ushakajinukia ukaoza.
Pole sana. Sasa nasema hivi, ulioyazungumza ni mengi sana, na pia Irene ni mwanangu mimi, nimemzaa mwenyewe, hujanisaidia kwenye uchungu wake wala nini. Sasa nahesabu mpaka 3 toka nyumbani kwangu.
Hata ukisema tata eti mimi leo najuta kuiweka hii nyumba hii. Nyumba ambayo ukiona mazingira mazuri kumbe ndani palioza. Sasa panaishi mtu alioza. Natamani nivue sasa hivi nguo mimi hapa. Alafu nikukojolee. Sasa useme sasa kabisa kama niko kichaa au niko mzazi zaidi ya wazazi.
Mimi nafikiria nikusomea ruqya ya kisheria.
Rukia na kusomea wewe mwenyewe. Au mama
Wakusomea tena hivi inabidi nitafute mashehe wa kusomea ruqya.
Kwa kusoma peke yako rukia wewe.
Kwa sababu wewe umeshachanganyikiwa.
Inaonekana wewe uko mzima wa akili yako. Unamsaliti, unamsaliti Sharifu. Sharifu ni pesa zake. Sababu ya kale kajinga kale. Hakana mbele wala nyuma.
Ona, ondoka, ondoka.
Hakana mbele wala nyuma.
Nitolee stress.
Hakitembea ni vumbi tu. Hakitembea ni vumbi tu.
Nasema hivi nitolee stress, ondoka.
Oh my God. Oh my God. Oh my God, no shit man. Ah. Ah. Ah.
Mimi sitaki kuamini hicho unachokianza kukiongea.
Unaanza sasa.
Ndio maana ukija kuniambia maneno yako, naomba uje na ushahidi tosha unionyeshe.
Ona, ushapoteza muda wako, pesa zako ushapoteza, kila kitu ushapoteza kwa yule mwanamke wakati yeye hakuhitaji katika maisha yako. Ninavyokuambia mimi sio habari ambazo nimesikia mitaani huko, nimeambiwa na mtu fulani.
Muhusika mwenyewe kaniambia
Hivyo unajua hivyo vigezo ambavyo unavihitaji. Muda wangu, pesa zangu, kila kitu changu. Hivyo ndio vitu ambavyo vinanifanya mimi mume wake nisiamini na nisisikie kama kweli naweza nikamkosa.
umeshaipoteza sasa. Mbona hutaki kuelewa? Mtu akitaka kukuonyesha kitu wewe unapanic, unapanda.
Mdogo wangu, nakuomba usinipandishie kisukari mimi. Usinipandishie kisukari. Kwa sababu kama kuna kitu ambacho sipendagi nisikie masikio yangu ni ya kwamba mimi na mpenzi wangu tunaweza tukaachana, kwa sababu mimi ya kwetu yanazidia hata ya Adamu na Hawa. Na najua yatadumu kabisa zaidi.
Sasa na ubabe wako sijui na kila kitu gani, jua kwamba mchumba wako moyo wako amewamisha kwa mtu mwingine, mwenyewe kanitamkia, mwenyewe kanitamkia.
Kwa ushahidi ni upi? Na kwamba nipatie details zote moja baada ya nyingine.
Sasa
Nikupatie nafasi nikusikilize. Uongee moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Ukimaliza ambia hapa nilimaliza, umesikiaje? Ni kweli ama sio kweli? Nakusikia.
nimetoka hapa na nikaenda kwao, kuna sikia, nimemuuliza mwenyewe kanitamkia kwamba wewe hakupendi tena na wala wewe haukuwahi kuwa na mapenzi kwake, ni vitu tu ndio unampa. Sasa hivi kwa sasa ana mtu mwingine ambaye anampenda, wewe kwa sasa hakuhitaji. Ila kila siku nilikuwa nakwambia haunisikii, kila siku nakwambia haunisikii, unaniambia wewe ni mdogo, haujui mapenzi, sijui vitu gani, japokuwa hatujajua ni nani, lakini kwa sababu yeye mwenyewe kajisemea, maanake yupo. Sasa chenye kinaniuma, umepoteza muda, pesa, kila kitu umepoteza kwake, lakini yeye hakutaki kabisa, hakutaki.
Hivyo ndio mwanamke huyu mchawi wewe. Wewe mwanamke ni mchawi. Kwanza umepata mwenyewe kwao kwenda kumuuliza. Hajakuita yeye. Umejipeleka kiherehere. Ulitaka kwambieje? Kipea lazima uwe unamfuatilia. Hivyo alikwambia kila kitu unakitaka kujua ili mradi uje kuniumiza mimi. Ndio maana hayo maneno yako yote hayana ukweli wowote.
Kaka, mimi siwezi kufanya kitu chochote nikuumize wewe. Kila ninachofanya mimi ili wewe na furaha, na ndio maana nimeenda ili nihakikishe nasikia ni kweli au la, na yeye kanihakikishia. Sijui wewe sasa unakuwa na shida gani na mimi? Kila mara nikikwambia kitu haunielewi, haunisikii, unakabisha jazba.
Mimi Khairuni hawezi akaniacha. Khairuni hawezi akasubutu. Na wewe unazungumza hayo. Au unazungumza au ni uongo.
Ni uongo.
Ndio maana kama ni uongo.
Subiri sasa, siku atajikwamilia mwenyewe.
Na nakwenda.
Sijui umekuwaje nyuma ya yule mwanamke.
Ninapokwenda mimi napajua. Ila ndio unaongea uongo wewe. Unaongea uongo wewe.
Hivyo. Mungu wangu. Sasa kuja kusara juu ya yule mwanamke, sijui amechanganyikiwa, haelewi.
Sitoacha kukupenda, moyo wangu umekuzimia.
Kiukweli Khairuni, nashukuru sana. Pia nimefurahi sana kuona tumepata sehemu tulivu na kukaa mimi na wewe.
Nachoka, jua la leo ni kali.
Ya, lilikuwa likali lakini kawaida tu, tunajua tena ndo muda wake yani.
Niambie.
Khairuni, kitu muhimu sana na kitu ambacho kimesababisha mimi kukuleta sehemu hii, nilihitaji nikwambie kitu. Nahitaji niweke ahadi yangu kwako, kwa maana ahadi ni kitu kikubwa sana ikiwa atakitimiza. Kuanzia leo naiweka ahadi yangu kwako. Nitakupenda siku zote ambazo nitakuwa katika hii dunia. Nitakupenda na kukuheshimu pia daima na milele. Kiukweli wewe ni miongoni mwa watu muhimu sana katika maisha yangu. Kwa hiyo napenda tu uelewe ile ya kwamba Kwangu hatutokea mfano wako, wala hatutokea zaidi yako, na wala hatutokea ambaye nitakayekulinganisha naye. Khairuni, nakupenda sana.
Niseme tu nashukuru sana na nafurahi sana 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 na maneno hayo. Siwezi nikakuelezeni kiasi gani ambayo yamenifariji. Na niseme pia hata wewe kwangu umetokea kuwa mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Na nakupenda pia tena sana, na namwomba Mwenyezi Mungu tu azidi kukuelekeza, azidi kukurahisishia mpaka siku tutakapofika kwenye malengo ambayo tunatarajia kufikia inshallah.
Inshallah. Kiukweli nakuahidi ya kwamba sintokuacha kamwe. Utakuwa wangu wa maisha na milele.
Inshallah, asante. Na nakuahidi pia kuwa sitokubali wala kumruhusu wowote yule aingie katika penzi hili, na wewe ndiye mwanaume wa pekee katika maisha yangu leo hadi akhera inshallah.
Inshallah. Asante sana kwa kusikia hivyo.
Sababu tumewahi, sababu mama ameshanipigia.
Okay, basi. Mimi naona sasa tunaweza tukaondoka.
Mama, najuta hata kutembea hapa barabarani.
Kulikoni?
Hivi unajua kama habari ya mjini ni dada yangu mimi.
Khairuni.
Ambaye azungumzia mjini hivi ni dada yangu.
Eti aje? Wapenda kusema wakuwa wamekawia eh?
Yaani mpaka anaanza kuitwa amerogwa, labda amepigwa mikuri, labda nini, haiwezekani mtu akaacha uchumba, vitu vingi anasemwa. Mwisho wa maneno yenyewe ndio yatampitua hata kuliko hata yote wanaozungumza.
Unajua mwanangu, nikwambie, hakuna asiyesema duniani, kila mtu anasema. Akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba, wanamsema, wanamchafua, wanampinga, na ndiye aliyewapa pumzi na riziki. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemwa, alisemwa, anazidi kusemwa na makafiri, wanamtukana, wanamfanyia hila zote. Itakuwa sisi Khairun kusemwa ni jambo la kawaida sana. Kila mtu mwenye matunda lazima ashambuliwe. Ni binti mzuri mwenye masomo yake ni lazima. Na hao ambao wanasema eti sijui amerogwa, sijui hataolewa, Ndoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu ambao tunakubaliana na tauhidi. Kila jambo linakadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa inatoka kwa Allah. Waseme wasiseme, ipo siku Mwenyezi Mungu atajitangaza kwao. Unaelewa? Siku ambayo Mwenyezi Mungu amempangia kakadiria, wewe utaolewa ama utaolewa na fulani. Wallahi hata wajiunge majini na watu kwa kusema au kwa kuvunja, halitakuwa. Lazima litatimia, sababu limepangwa na nani? Na Allah. Kwa hiyo wewe usina babaisha na maneno, wewe usijue dada yangu amemsema nini, acha waseme. Ipo siku Mwenyezi Mungu atawaziba midomo yao. Na mtu akikusema anakutafutia kheri, maana siku ya Kiyama hatutalipana lolote isipokuwa kwa ule ambaye kusema vibaya, thawabu zake zitakuja kwako na utaingia peponi. Kwa hiyo binadamu kuongelewa ni kawaida. Mi mama yako nilishagaongelewa mpaka basi, lakini haijalishi wala haijanifanya niache kuishi vizuri, haijanifanya nikose mapenzi na mume wangu, haijanifanya kitu hata kimoja katika maisha yangu, mpaka gisi baba yenu alifariki niko vizuri. Kwa hiyo kusema ni jambo la kawaida. Umesikia mama? Wala wewe usina wasiwasi tena, usi Mungu akusikie, sababu ule ambaye anasema na wewe ukitia sikio unakuwa miongoni mwa watesi. Epukana hata na kusikia, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mimi, puuzie kabisa, jende zako, fanya mambo yako. Unajua kama kuna mtu ambaye anazungumza ila kutupishe mwelekeo wa maisha, uchanganyikiwe, useme ya Allah, mbona imekuwa hivi, unatupa mwelekeo kabisa, kumbe ndio ilikuwa lengo lake. Kwa hiyo kupuuza ni jambo lizuri. Warundi wanakuambia bireke birengane, BB system, bireke birengane, acha yapite na maisha yanaendelea. Acha kuwa mtu wa maneno maneno basi.
Nifanyie ugali wangu, nilikuwa nasubiri usonge. Hayo maneno achana nayo.
Jamaa yangu Sharifu, sawa? Acha kulia jamaa yangu. Sawa, unajua ukilia kwanza hivyo kama vile unaniangusha na mimi mwanaume mwenzio. Sawa? Wewe usiwazi sana kisa tu Khairuni. Acha kuwaza sana jamaa yangu. Sawa? Wanawake ni wengi wamejaa tu sana jamaa. Sawa Sharifu. Acha kulia. Sikiliza jamaa yangu, sawa? Sikiliza bwana Sharifu. Usiwazi sana, usihuzunike sana, usilie sana. Sawa? Kwa sababu unajua nikwambie kitu kwanza, katika mahusiano ile ni vitu ambavyo vya kawaida sana. Na usikupatie stress, usiwazi sana, yani usihangaike kwa kuwaza sana ukalia sana. Kwanza ukilia jambo unaniangusha jamaa. Wewe ni mtoto wa kiume, kaza, kaza, acha kulialia, kaza.
Naomba unisikilize. Mimi nahisi mnanifahamu vizuri. Nahisi mnajua usazi wangu uko wapi. Kwa sababu ikija kugundua kwamba haya yananifanya mimi leo nitoe machozi ni ya ukweli, nitafanya kitu kibaya. Mimi siamini kama kweli mdogo wangu kaambiwa yale kweli au anataka kunisikia.
Sharifu, sikiliza Sharifu. Sawa, mdogo wako kakwambia hivyo. Kwanza ishara zote zilikuwa zinaonekana wazi kuwa Khairuni hakutaki. Kila hatua zote tumeziona kuwa anaonyesha wazi akiashiria kuwa hakutaki. Sasa ya nini kukaa huko unalia? Tena jamaa wangu, sikiliza nikupatie wazo. Sawa? Khairuni ipo na mdogo wake Takia. Sawa? Sasa kwa nini unaonaje? Juu usikubali kushindwa ovyo ovyo tu hivyo. Wewe ni mtoto wa kiume, alafu isitoshe wewe ni tajiri.
Tangu moyo unauma. Hii inahusiana na mapenzi. Hii inahusiana na nyama ya damu. Kiungo ambacho hakina mfupa. Kila kauli ya kusisimua moyo wangu unaumia. Ni kama wamechukua kisu cha moto wanajaribu kuchokonoa moyo wangu taratibu. Labda wewe shemeji yangu hajawahi kukuumiza hivi, ndio maana hujajaribu kubeba hichi kiatu changu ninachokivaa ili usikie kiasi gani mimi kinaniuma. Na ndio maana unachukulia kawaida, unaongea kwa sauti zako za kawaida kuhusu haya. Hili swali la mapenzi, naomba hili unielewe.
Sikiliza. Sikiliza Sharifu, sawa? Kutokana na yote hayo naelewa nini maumivu ya mapenzi, sawa? Naelewa mapenzi na najua hali gani unayopitia kwa sasa. Lakini sasa ndio imeshatokea. Sasa kama imeshatokea kuwa hivi, hauwezi ukarudisha kitu nyuma. Sawa? Mwanamke ndio ameshakataa. Ndio ushaambiwa na dada yako, mdogo wako ashakwambia kuwa Khairuni amemwambia kuwa hakutaki. Na isitoshe pia baadhi za ishara zingine sisi wenyewe tumeziona. Sasa sikiliza, Khairuni kumbuka yuko na mdogo wake anaitwa Takia. Sawa? Usikubali kushindwa. Sikiliza Sharifu, usikubali kushindwa. Tena yule mdogo wake Takia ana macho marefu marefu, yule Takia yule wa macho macho mazuri, pua pua ndefu ndefu hivi. Sawa? Yule pia ni mzuri. Sasa unaonaje? Unaonaje usitoke na Takia mdogo wake Khairuni? Kwa sababu pale utakuwa kama vile unamkomoa Khairuni. Sawa? Na jinsi wewe uko handsome boy na pesa zako, Takia hawezi akakukataa. Kwanza hata katoto kile pekee kwa anaona kana kumind, na kwa kana kumind ni basi tu kama wewe unapendana na mkubwa wake tu mpaka ikosa nafasi. Lakini sasa hii ndio nafasi. Sawa? Fanya hiyo mpango umfuate Takia. Mkomoe Khairuni kupitia mdogo wake bana. Acha kuwaza unalia. Unalia kitu gani mtoto wa kiume?
Hapo umeongea. Hilo ni neno.
Kiume sio kukaa unalialia. Sawa, mwenzako akimwaga mboga na wewe mwaga ugali.
Mjomba, mimi nimekuita hapa, yaani nimetaka nikutie lawama kwa sababu ile jambo ambalo tulikuagiza, lakini ya kwamba umeshindwa kulitimiza. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa nakuamini na kuthamini katika jambo langu lote lile ambalo mtu akikuagiza lazima uliweke kuwa sawa. Ila nashangaa mpaka Khairuni anafikia kumkataa mdogo wangu Sharifu. Mambo mengi nimekushirikisha na mambo mengi kwa ajili ulikuwa unatengeneza na kuwa sadaka. Lakini nashangaa leo inafikia Sharifu anamkosa Khairuni kweli?
Mzee mwenzangu, na imani ya kwamba kuniita mimi hapa ni kutaka mimi tuelimine na tuelewane. Tuikae chini tuongee. Kweli nauma, ni uchungu mtupu. Ila nimefanya mbinu zangu zote, nimefoka hadi kumtukana mimi, hadi mpaka mimi na mama yake twatukanana. Na hivi sasa ungalijua sasa ya kwamba mimi na mama yake hatusemi, sababu lofu hili hadi mpaka sasa zinaishi hapa, nimtolea lazima mimi nilimvulia nguo, nimtolea laana, nikampa laana kabisa ya mjomba. So wewe tu, hata mimi pia alisema basi mambo yangu mzee mwenzangu, kwa kweli sikudanganya. Mimi mwenyewe nilikuwa napendelea mdogo wako anioe. Familia yenu nilikuwa napenda mimi pia ingie familia yetu. Ila mtoto sijui kama alikumbwa na nini. Sijui alikumbwa na jini sijui alikumbwa na jini sukari huko. Sijui kama ni jini gani kwa ikamkumba huko. Sijui pumbafu ya mwanamke mtoto lofa, sijui kama alizalikiwa takataka ya wapi. Sijui alikumbwa na subihani, sijui alikumbwa na jini bahari huko. Mimi niongea mpaka namtukana, nampiga, hata kumpaka pia kumpiga. Hata anielewi. Unajua watoto wa kileo mzee mwenzangu. Zamani tu tukiambiliwa tu haya mambo yanajipa, lakini sio leo. Watoto wa leo wa projet sijui ni watoto gani hawa? Walana sumaka. Laana juu ya laana tu. Unafahamu mzee mwenzangu? Sijui niseme nini leo mimi.
Yote ambayo unazungumza mimi nakusikia. Pia nakuelewa. Tatizo ni limoja, pindi ninapomwona mdogo wangu anazoofika, anateseka, anasumbuka, na ni kitu ambacho kinanitachi sana mimi. Japokuwa simkaripile kwa nguvu kwa zaidi, ila naumia sana. Maisha yetu nadhani unayafahamu. Hatupendi kitu ambacho kinaitwa dharau wala watu kuja kutukebei, kutuonyesha kwamba ni si lolote wala si chochote. Lakini jitihada ambazo ulikuwa ulizifanza kwa huyu mtoto mwanamke, laiti ungetuambia kwamba mapema ni hivi ni hivi ni watu tungejua nini la kufanya. Lakini mimi mpaka nakuita nakuja hapa na wanaanza kukulaumu kwa sababu haya yote mimi siyafahamu. Nilikuwa siyajui.
Lakini na imani kama mimi unanifahamu, si niko mkali kwa watoto wale. Unajua mimi ni nani? Mzee mimi unajua kama mimi ni mzee hapa sina, yani sinaga utani, yani sinaga utani katika masuala kama hayo. Unanifahamu?
Okay. Katika mambo yote aliyopitia, kwani unafikiria tufanye nini?
Mzee mwenzangu, mimi naona kwamba hili swali lisumbue. Sisi watu wazima tunafahamu nini la kufanya. Naona kwamba nipe kama siku 3 au siku 2 majibu na imani atakamilika mazuri.
Okay. Sina kipingamizi kwa hicho.
Kwa kweli.
Ya, kama unaona kwamba hicho kinafaa kwako, mimi sina shida.
Na nashukuru sana kunielewa mimi kabisa.
Ili mradi nataka usalama na amani mdogo wangu.
Utakuwepo tu. Utakuwepo tu Sharifa, utakuwepo tu. Lazima ukuwepo.
Sawa.
Mimi ndio mzee Shamsuddin, sishindwi jambo lolote mimi.
Alafu kuna zawadi yako moja kama kutayarishia humo. Sababu uko niambia kwamba kuna jambo fulani hayaendeki sawa, ila mna shida. Tutawasiliana kwa mambo mengine zaidi na nani Ila ujikaze tu sana sana mambo kama hayo yasirudi kujitokeza kwa mara nyingine tena.
Mzee wangu. Wallahi kwa kweli njoo wazito zamani wanasema kwamba mkono mkavu haulambwi, bali mkono mbichi unalambwa. Basi wewe watu wala lazima nitengeneze, lazima nifanye mambo mazuri, lazima huyo Khairun naweza nitambua mimi nani, lazima nitambue. Mama yake akisema nampandisha, yeye akisema Na paisha zaidi hewani. Mwenje watu bwana, mwenje watu, mkono mkavu ulambwi, mkono mbichi lazima fanye unalambwa. Nipe tena mkono baba. Lazima.